Kama tunavyoendelea tunaangalia coin yetu Aptos. Hapa mimi nipo kwenye Binance, lakini hii ni binance.com, hii ni website. Kwa utakuja kuona kwenye hii kendo yetu tunaita kendo, hiki cha kijani unachoona kile kimshale kirefu kilifika mpaka kwenye dola 60. Kwa maana yake Aptos price ya juu kabisa ambayo ilifika ilikuwa ni hiyo dola 60. Maana yake iligusa alafu ikashuka. Maana yake hii inasababishwa na nini? Binance kama Binance kuna watu wanatengeneza boti ambazo coin yoyote mpya ikiwa listed zile boti huwa zinanunua automatic. Kwa hiyo zikinunua, kwa hiyo kama hapo unavyoona ya listing yake ilikuwa ni dola 1, ilikuwa dola 1 lakini ikafika mpaka dola 60 ndani ya muda wa masaa machache. Hiyo ndio ilisababisha. Kwa baadaye ikaja ikastabilize kwa sababu watu wengi walikuwa wanauza. Kwa kuna watu walidump kama coin 160,000. Na nilishaelezea sababu ya kudump. Sababu kubwa ilikuwa ni watu wengi kwenye Aptos walipewa airdrop. Kuna kazi mbili walikuwa wanafanya. Ya kwanza mimi mwenyewe nilikuwa in short nilifanya, lakini moja kwenye Topaz ndo sikuifanya, ambayo ndio ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kuzirun nodes. Nodes ni kama wewe uwe na kompyuta yako sasa yenyewe hiyo inatumika yani kama miner vile. Iwe zile transactions zingine ziwe zinapitia kwako. Kwa hiyo kurun nodes katika kipindi cha testnet ndo walichokuwa wanafanya. Lakini kilichotokea sasa hapo, kama unavyoona ili nani ili waliofanya walipewa hizo hela, lakini sisi wengine ambao hatukufanya airdrop tumezikosa. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunasubiria kununua, wale waliopewa wengi ndio maana wakaja ku dump. Kwa huyo aliyenunua ikafika mpaka dola 60. Hapo huwezi kuona my dear. Huyo alinunua mpaka ikafika dola 60, yenyewe alinunua kwa nini? Alinunua kwa sababu walinunua kwa sababu walikuwa wengi. Inawezekana kuna maboti na watu wengine wengi ambao walikuwa wanasubiria hizi coin ziwe listed, afu kama hii ni coin kubwa sana, kwa hiyo wengi walinini. Haya, hii coin price yake, hizi coin zipo bilioni 1. Kwa hiyo zimegawanywa gawanywa sehemu nyingi sana. Hebu tuangalie. Yes, ni hiyo hapo 24 hours dola milioni 11 kwenye APT. BUSD imefanya dola milioni 88. Aptos kama hiyo hapo inavyoonekana. Kwa mtu atakayetaka kununua unabonyeza buy. Ukiingia kwenye ile jinsi nishaelezea jinsi ya kununua jamani, kwenye nini? Kwenye zile kozi yetu, na nahisi watu wengi mnajua. Kwa wale wageni, hiki ki video kinaonyesha tu jinsi gani mtu anaweza kununua. Kwa hiyo ukitaka kununua hapo una press buy, lakini mimi huku nimeambiwa ni register on login. Kwa hiyo uta press buy hapa. Uki press buy kule kuna sehemu ambayo itakutaka wewe ufanye nini? Uweke hizi nani zako afu itaenda vizuri tu. Okay. One day chart unaweza kaibadilisha ikawa hata 24 hours chart, inategemea na wewe mwenyewe. Announcement cookies one day, one day unaweza kuweka 1 week, 1 minute, yoyote vile. Kwa hapo tunaweza tukaweka katika chart ya nini? Naweka chart ya 3 minutes labda. Ukiweka chart ya 3 minutes umeona inavyokuwa, inakuwa hivi, inakuwa tofauti. Kwa hiyo kunakuwa na ups and down hizo kama zinavyoonekana, na hapa inakuja inaonyesha kila baada ya dakika 3. Ile ilikuwa ni one siku mzima. Kuna volume, watu wanaouza wananunua, it's just a normal thing. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa ambao tutakataka kununua hizi guys, kwa wote ambao tupo kwenye nini tunajua, utabonyeza buy, itakuja kama hivi. Kwa hapa mimi niwekea spot buy, limit, market na stop limit. Kwa hiyo nitakachofanya mimi, kwa mfano price mimi nina BUSD hizo hapo 7.28. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kununua kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba nina chini ya dola 10. Sawa? Nina chini ya dola 10. Hii price ni price ya nani? Ya hii ni hii 7 point ngapi ni price ya hiyo nani moja, Aptos moja inauzwa hiyo dola 7.
Okay, kwa hiyo nitakachofanya kwa mfano kama mimi ninazo sasa hapa naambiwa ni register, lakini mimi sitaki ku register. Kwa nitabonyeza amount, kwa mfano kama 7%, 75% au 100% hela yangu au nusu ya hela yangu nilokuwa nayo, kama nitakuwa na dola 10 kuendelea mbele, kama dola 100, dola 200, dola 300, dola 10 na au ukihitaji zaidi unaweza ukabadilisha amount. Unahitaji utaweka kiasi cha nani hapa, mimi haionyeshi price yangu ambayo nataka kununua. Kwa utaweka kiasi chako ambacho unahitaji kununua, au utaweka kiasi cha Aptos ngapi. Kwa mfano unahitaji Aptos 10. Kwa kama Aptos 10 price yake maana yake itakuwa kama almost BSUD almost 70. Okay, 72, something like that, kama 72. Okay, kwa hiyo ndio kama hivyo ambavyo tunaendelea. Kama hivyo tunaendelea. Kwa hiyo kwenye kubuy, kwenye kusell tunajua. Kwa hiyo kama hapa ni market limit, unaweza kuweka limit, lakini sisi mara nyingi unataka kununua utanunua kwenye market price. Kwa hiyo kwa wale wengine kama unahitaji kununua basi unaweza ukaweka limit. Hebu tuingie kwenye market price, unanunua kama ilivyo. Kwenye limit hapa tutabadilisha hii. Kwa mfano kama mimi labda nataka ninunue, sitaki kununua kwa dola 7, nataka nasema naamini hii coin itashuka mpaka dola 2. Kwa hapa nitaweka dola 2.8, au sitaki kununua kwa dola 2.8, nitaweka dola 2 kamili. Sawa? Kwa nitaweka dola 2 kamili. Kwa hiyo nikipress order yangu hapa itakaa, ila kwa kuwa mimi sijajisajili kwa hapa ukisema buy hapa, ukisema buy itaniwekea mimi order. Hii itakuwa ni order kwa sababu hii nani haina dola. Price yake sasa hizi sio dola 2, haiwezi kununua. Kwa hiyo itaweka order. Siku yote ikishuka mpaka hii dola 2 tunafanyaje? Tunaweza tukanunua, au inaweza ikajinunua yenyewe. Kwa hiyo hivyo. Kama wewe unaamini itashuka mpaka dola 5, utaweka dola 5. Kama unaamini itashuka mpaka dola 3, utaweka dola 3. Kwa hiyo mwenyewe tu. Au kama unaona bwana hili dude linaweza likapanda, mimi sihitaji kusubiri, haina shida, unaweza kununua moja kwa moja kwenye price ambayo ipo. Kwa hiyo I think hapa tunaweza tukaelewana. Kwa hiyo utaweka price, utaweka nani yako kama ilivyo hapo, alafu uta press buy. Ukipress buy tu itaweka order. Kwa hiyo itakuwa limit order ambayo itakuonyesha wewe jinsi gani ambayo unaweza ukainunua hii pindi ambapo wewe haupo. Okay guys, sidhani kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kina nani zaidi ya hapo. Nahisi hapo tumeelewana. Nahisi tumeelewana. Okay guys, have a nice day guys.